Baada ya tume ya uchaguzi IEBC kusema kuwa kura ya maoni ya BBI itagharimu taifa takriban shilingi bilioni 14, kinara wa ODM Raila Odinga amepuzilia mbali usemi huo. Raila anashikilia kuwa kura ya maoni nchini haiwezi kugharimu mlipa ushuru zaidi ya shilingi bilioni 2. Haya yanajiri huku naibu wa rais William Ruto akihimiza wanasiasa kutogawanya wananchi kupitia BBI, huku akipendekeza mapendekezo hayo ya katiba kupitishwa kwa kura ya maoni isiyopingwa. David Muthoka anatuarifu.
Vuta ni kuvute kati ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga imeshuhudiwa tena siku moja baada ya kaimu afisa mkuu mtendaji katika IEBC Marjan Hussein kusema kuwa kura ya maoni ya BBI itagharimu taifa takriban shilingi bilioni 14. Hata hivyo, Raila amesisitiza kuwa kura hiyo ya maoni haiwezi kumgharimu mlipa ushuru zaidi ya shilingi bilioni 2. Katika taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari na Raila, usemi wa Marjan alipokuwa mbele ya kamati ya bunge kuhusu fedha za umma mnamo Jumatano ni dhihirisho tosha kuwa tume hiyo imelemewa kutimiza wajibu wake kwa Wakenya na haina budi kukarabatiwa upya. Raila ameendelea kusema kuwa kura nchini zimekuwa mojawapo ya mbinu ambapo watu fulani katika serikali hujinufaisha kwa gharama ya mlipa ushuru bila kujali iwapo kura zenyewe zimefanyika kwa njia huru. Tangazo la hivi karibuni ni ishara tosha ya uozo uliokithiri ndani ya IEBC. Raila anatamatisha kwa kusema kuwa hivi karibuni washikadau wa BBI na maafisa wa IEBC watafanya kikao kutathmini bajeti ya kura ya maoni ya BBI ili kuhakikisha maandalizi hayamgharimu mlipa ushuru visivyo. Wakati huo huo, naibu rais William Ruto amewataka wanasiasa kutogawanya taifa kwa kulazimisha kujumuishwa kwa kila pendekezo kwenye BBI, huku akipigia debe kura ya maoni isiyopingwa. Haya yanajiri huku nao maseneta wakikutana mjini Naivasha kuafikiana kuhusu marekebisho wanayotaka kama seneti katika ripoti ya sasa ya BBI. Katika ripoti ya sasa, baadhi ya maseneta wameonekana kulalamikia kushushwa hadhi na mapendekezo hayo, huku wakitarajiwa kukutana na Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga Jumapili hii kuwasilisha maoni yao.
Our Justice and Legal Affairs Committee has already come out with a matrix to look at what they presented to BBI and to the team and what has come out. And I'm sure that we should be able to build consensus.
Nafikiri kila mtu, hata wale walizungumza Bomas, walisema ndio tunakubaliana na kusudi kwa BBI kuunganisha Wakenya. Lakini kuna wale wamesema labda tunaweza kuimprove hiyo document. Labda kuna vipengee mbalimbali ambapo vinaweza kuangaliwa kupigwa msasa kidogo ili tusiwe na mambo ya us versus them.
Kwa upande wao, magavana wanatarajiwa kukutana mjini Mombasa kuchanganua mapendekezo yanayohusu ugatuzi katika BBI. David Muthoka, TV47, Nairobi.